Tunafahamu hivi sasa kinachoendelea mahakamani kwenye kesi ambayo yanamhusu Tundu Antipas Lissu ni kusikilizwa kwa mashahidi mbalimbali pia ambao wamekuwa wakifikishwa mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea ili kuweza kupata hitimisho la kesi ambayo imekuwa ikimkabili Tundu Lissu. Sasa miongoni mwa mashahidi ambao wamefikishwa mahakamani ni pamoja na Koplo Vincent, ambapo hapa nitakuletea mazungumzo namna ambavyo ilikuwepo wakati akitoa ushahidi, wakati huo pia akihojiwa na Tundu Lissu mahakamani katika usikilizwaji wa kesi ambao umefanyika kwa siku hii hapa ya leo. Mheshimiwa Lissu, unaifahamu PGO? Koplo Vincent, ndio. Mheshimiwa Lissu, shahidi, unaifahamu PGO namba 236? Koplo Vincent, siifahamu. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi apewe PGO. Mheshimiwa Lissu, shahidi, soma PGO 236. Koplo Vincent, hii PGO ni ya Kiingereza, siwezi kuisoma. Mheshimiwa Lissu, Wambura ameandika Kiingereza, anaamini nyote mnajua Kiingereza, kwa hiyo huwezi kusoma kwa sababu ya Kiingereza. Koplo Vincent, kuna Kiswahili. Mheshimiwa Lissu, ujue Kiingereza au usijue, swali langu utalijibu. Naomba PGO yangu. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumfanyia cross examination shahidi ambaye ni Koplo Vincent wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania. Mheshimiwa Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama kuna mtu yeyote alishuhudia ukiandika hayo maelezo. Shahidi Koplo Vincent, hakuna, niliandika mimi mwenyewe. Mheshimiwa Lissu, uliambiwa na OCS ukamkamate P9 kwamba anahamasisha watu kuchochea na kuzuia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Waeleze waheshimiwa majaji ulimkamata kwa kosa gani? Shahidi Koplo Vincent, wakati namkamata alikuwa afanye kosa lolote. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kama kweli maelezo yako umetaja jina la mkuu wa kituo cha polisi Mwanjelwa. Shahidi Koplo Vincent, hapana. Mheshimiwa Lissu, kwenye maelezo yako unaeleza mahali popote kwamba huyu P9 alifanya makosa katika sehemu mbalimbali na majina yake. Shahidi Koplo Vincent, hapana. Mheshimiwa Lissu, naomba kamusi tuangalie neno kijiwe kwa sababu umelitaja, nataka tujue kijiwe maana yake nini kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili. Sasa jiji la Mbeya lina vijiwe vingapi? Shahidi Koplo Vincent, sifahamu. Mheshimiwa Lissu, waambie waheshimiwa majaji kama umetaja hivyo vijiwe. Shahidi Koplo Vincent, sijataja. Mheshimiwa Lissu, tarehe ya P9 aliyofanya makosa. Shahidi Koplo Vincent, ni tarehe 5 Aprili. Mheshimiwa Lissu, eleza kama umeeleza hayo kwenye maelezo yako. Shahidi Koplo Vincent anasoma. Mheshimiwa Lissu, kwa akili yako hicho ulichosoma kinaonyesha alifanya makosa lini? Shahidi Koplo Vincent, hapana. Mheshimiwa Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama kwenye maelezo yako umeeleza huyu P9 alikuwa anapanga njama na nani, kwa sababu njama haipangwi na mtu mmoja. Shahidi Koplo Vincent, sijaeleza. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kwa ufahamu wako kuna kosa la kuzuia uchaguzi mkuu usifanyike? Shahidi Koplo Vincent, kosa lipo. Mheshimiwa Lissu, kwa sheria gani au kwa sababu wewe ni polisi? Shahidi Koplo Vincent, mimi sijui, lakini hapo kosa lipo. Mheshimiwa Lissu, acha babaifu na kuonyesha sheria ya uchaguzi wa urais, madiwani na wabunge ya mwaka 2024. Hii haina sehemu yoyote kama hiyo. Unachokisema ni kosa, wewe unasemaje? Shahidi Koplo Vincent, mimi sijui. Mheshimiwa Lissu, na kwenye sheria ya jinai Penal Code, je? Shahidi Koplo Vincent, kwenye Penal Code lipo. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa, naomba shahidi asome hiyo sheria au atuonyeshe hilo. Haya, huu ni mwendelezo tu wa mahojiano na mashahidi mbalimbali pia ambao umekuwa ukiendelea mahakamani kutokana na kesi ambayo imekuwa ikimhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi tutakuwa tukikupitisha kwenye zile sehemu muhimu ili pia kuweza kujua ni kitu gani pia ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini pia usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka, ukurasa wetu wa YouTube inasomeka Dodoma TV. Subscribe ili pia uwe wa kwanza kupata notification kila story ambayo inawekwa pale.